Watu walionifanyia hivi nitawazawadia nini? Nitawazawadia nini? Nikamwambia mama mchungaji, nikamwambia mimi na kitu naenda kuwazawadia. Mimi naenda kuwabariki. Nikamwambia mke na mume niwakute. Na leo nitafuturu hapo kwenu nyumbani. Nikakuta wapo. Mwanamke anafanya kazi posta. Mwanaume yuko jeshi. Nikamwambia kuanzia leo kwa jambo ambalo mlifanya kunifuta machozi leo, wewe babu pande cheo kuanzia leo. Na wewe mama biashara yako iongezeke kuanzia leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nikakaa. Kaambia sasa kumbe mmeshafika, nipeni uji ninywe. Yule mwanaume sasa hivi ni bosi mkoa fulani. Ndo memba. Yule mwanamke safari za China huwa anajiendea China kwa nyumba ile waliojenga. Wametua nini? Mzigo. Watu wengi wanakwenda kutafuta eti maji. Eti maji ya upako tu. Hakuna hiyo. Siku moja nikaona sikiliza, mtu akaona hubiri. Sasa chukua funguo kwa imani, anza kuunguruma, uanze kuendesha gari. Weka gia. Hawajapata mpaka leo. Zile ni imani potofu. Ni imani potofu. Baraka zinapoamua kuja zinakuja, kwa Mungu akiziamuru zinakuja tu. Hata usipoomba. Zinakuja. Mungu akipendezwa, yani serikali ya Mungu ikishapendezwa na matendo yako, zinakuja. Mpe mkono mwenza, mwambie baraka zinakuja. Mungu akiona matendo yako mema, mwambie Mungu akiona matendo yako mema, zinakuja bila kuomba. Mpe Bwana makofi kama mnanielewa. Haleluya. Tumalizie Timotheo kitabu cha mwisho. Saa 8. Ni andiko la mwisho hili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 3.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 3.
Soma.
Ushiriki taabu pamoja nami.
Ushiriki taabu pamoja nami.
Kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Kama nani?
Askari.
Paulo alikuwa na askari wa kiroho. Ukiwa na askari wa kiroho hulali njaa. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Alikuwa na maskari wa kiroho wanaojua kile kiatu cha mchungaji kimepauka. Ile nguo ya mchungaji imepauka. Mbona zile yebeuza mchungaji zimeanza kubonyea? Kama askari ushiriki tabu pamoja nami kama askari. Ndio maana kwambia amefanikiwa Paulo kwa nini alikuwa na maskari bwana wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena.
Ushiriki taabu pamoja nami.
Ushiriki taabu pamoja nami
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Huyo ni Timotheo anamwambia ushiriki taabu pamoja nami, taabu zangu zibebe na kuamini wewe ni askari. Yaani mwanajeshi anakufa kijeshi, hajilegezi hata kama baki peke yake. Sio legelege. Usiwe legelege wa kiroho. Haleluya. Hebu soma na ule mstari wa hiyo hiyo 2. Soma mstari wa 5 sura ya 4, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Aha.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Ndiyo. Ndiyo. Hubiri neno wanaume. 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 Aha. Katika familia, eh? Aha.
Katika kanisa, katika jamii.
Aha. Aha, sasa neno nasema hubiri Injili. Yaani huu mtaa wote uvagae kama nyuki. Watatoka tu kwenye nyumba zao. Mungu tuonaye ni mkubwa. Watakuja kusujudu Mungu wa hapa. Mimi nakwambia. Hubiri Injili iliyo hai bila kupepesa, ili mradi ni ya nani? Wanasemaga maana habari njema ni habari za Yesu. Kumbe mtu atakwambia kwamba Bwana nakupa gari ya milioni 20, sio habari njema. Habari njema ni habari za basi. Mwambie mwenzako habari njema maana yake ni za mambo ya Yesu tu. Hata kama mtu anakupa heka 20 sio habari njema. Amekutegemeza tu. Hubiri Injili, rudia. Msomaji, lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaa na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu Ehe. Hubiri neno, hubiri Injili. Haleluya. Hubiri Injili ya Yesu. CGM.
Moto.
Wanaume. WWI. WWI. Inapiga paredi wapi? Kuski. Haleluya. Hubiri Injili.
Amen.
Unajua jambo hili bila kulivalia njuga ninyi, hasa ninyi vijana, kizazi kilichoko nyuma yenu kinaweza kukuta mmepoa. Sisi baba zetu tuzaa wa imani. Hey, moto. Moto. Kunatakiwa na ninyi muwe moto. Msijihurumie, mhubiri Injili inayookoa, inayobadilisha. Muwe kitu kimoja. Huko nje pameharibika. Pameharibika. Mama mmoja akatoka kwenye kanisa la mchungaji Luka. Akaambia hili sio kanisa. Kwanza nataka nani? Nikatoe na sadaka kubwa. Anakatoka na tamba, akaenda kuuza nyumba milioni 70. Kauza nyumba moja, kaenda kuipanda kwa mtume. Anatoka kupanda ile kwa mtume ile milioni 70, anarudi anagongwa na gari na kufa. Siku hiyo ametoka kutoa milioni 70 kwamba anamkomoa mchungaji. Kwanza kanisa change cha mabati. Akagongwa na gari. Ikabidi mchungaji, sababu kule alikohamia yule mama anapachua, akachukua nani contract za yule nani, za yule mtume. Akamwambia bwana, yule mshirika ambaye ametoka kulipa milioni 70 amekufa, kwa hiyo taratibu za mazishi zikoje? Akamwambia mtumishi wa Mungu, acha wafu wazike wafu wao. Acha wafu wazike wafu wao. Hakuja. Hubiri Injili. Hubiri Injili. Hebu malizia hapo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu.
Usione haya ushuhuda wa Bwana wetu.
Wala usinionee haya mimi mfungwa wake.
Mimi mfungwa wake.
Bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili.
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu.
Haleluya. Haleluya kanisa. Hubiri Injili. Msaidie baba kubeba mzigo. Mzigo mwepesi. Unamuongezea maisha yeye na mama. Sawa watu wa Mungu. Naomba tusimame. Wewe ambao umesahau nyumba ya Mungu, nitakutaka uje hapa mbele tuombe. Ambao uko tayari kumsaidia mtu kubeba mzigo, nitakutaka uje hapa mbele. Nitapokuwa naimba wimbo wa namba 67, Bwana uliowaita kuja hapa mbele. Bwana uliye waita. Follow. God. Ongeza sauti. Oh, wawe wa. Imba kwa nguvu. Tume wachunga lishe kundi lako. Wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole, na wapole kunena, siwe kunyama. Oh, hata leo, hata leo wataka watakatifu wako. Oh, nawe, nawe wauliza tena ni nani aliyeko? Oh, atakaye, atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari, ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana. Anitume, nitume nami. Wewe ambao umeacha nyumba ya Mungu, njoo hapa. Oh, habari, habari ya msamaha dhambi
kutubiwa.
Oh, ni wahubiri, wahubiri wakosa waliopotea uokovu,